Yes, hebu ngoja tusikate tamaa afu tuone nini ambacho kitatokea. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini pia tunakushukuru na wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Data Sports. Hakika no bla bla. Nimetamka vizuri?
Yeah.
Hakika no bla bla.
No bla bla.
Mwanangu yule akianzaga tafadhali washukura mwana michezo mwenzetu.
Hiyo achana nayo.
Hiyo achane nayo, tutangata ulimi.
Labda kama kuna mtu anaweza akacomment hapo. Swali ya tafadhali.
Pia tafadhali washukura, hiyo ni ya kwake Cisco. Bwana, mimi naomba nikukaribishe tena ndani ya Data Sports. Tuna story nyingine kubwa nzito, haitoi damu, lakini ni nzuri sana kwa kuchangamsha akili zetu na kupeana madini ya kutosha kutoka kwake Steven Mapunda, lakini hata kwangu pia ambako itahitajika kuweza kuchangia, basi nitaweza kuchangia. Kubwa zaidi ambalo tunapaswa kulizungumza na kulitamka hapa kwanza kabla tuyasema yale tulionayo ni kuwashukuru Tanais ama ambao wameendelea kutengeneza pool table bora na za kisasa katika ardhi hii ya Tanzania. Hakika vijana wanaenjoy, vijana wana refresh akili zako. Nilishakwambia kwamba kama kuna kitu ambacho pia kinaongeza stress basi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo tafuta mchezo mwingine ambao utakupa refreshment nzuri, na ukichagua mchezo mzuri ambao hauna keshekeshe nyingi basi ni mchezo wa pool table. Na kucheza pool table uwe na amani kabisa, basi tumia pool table ambazo zinatengenezwa na Tanais. Kwa hiyo watembelee Tanais ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa. Sisi tunaendelea kukukumbusha kujipatia vitu vizuri, haijalishi upo katika situation gani ngumu ya maisha. Bwana, karibu tena ndani ya Data Sports.
Kabisa.
Kubwa zaidi tulilonalo humu ndani ni kuhusiana na mabadiliko ya uongozi ambayo yamefanywa kwa klabu ya Simba, upande wa wawekezaji tuseme hivyo, na unaoongozwa na Mo Dewji ambaye kwa sasa hivi hayupo, amemwachia kijiti mzee wetu mzee Magori.
Ndio. Ndio. Clatous Magori.
Lakini kuna jembe pale limerudi. Mimi naliita jembe kwani ni moja wa watu ambao kazi zake zilikuwa zinaonekana, kwa maana Barbara Gonzalez, mumeona Azim Dewji, hawa ni wale wafia timu wa klabu ya Simba.
Ndio. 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 Kabisa.
Sasa Steve, ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kizungumzwa ni kwamba Young Africans inaelezwa wamekuwa ni wataalamu sana wa kuwini nje ya uwanja.
Kabisa. Ndio.
Yani Young Africans uongozi walionao umekuwa ni uongozi ambao mkija ndani ya uwanja wanawamaliza. Mkija nje ya uwanja nako pia wanafanyaje?
Ndio. Wanamaliza.
Wanawamaliza. Sasa Simba wameona kama vile tu wamechungulia hivyo wakasema hapa tutafute watu ambao wana moyo na damu ya Simba ambao wanaweza wakashindana hizi mechi za nje ya uwanja ili upatikane utulivu kwa wachezaji wetu wakiwashe kweli kweli mule ndani ya uwanja.
Ndio. Kabisa.
Pengine tunaweza kusema mpaka sasa hivi sababu za Simba kufungwa na Young Africans tena hazipo na hazitotokea.
Hiyo ni ngumu sana.
Mimi sasa hapa leo tusiende sana uwanjani. Leo huku uwanjani achana napo.
Ya, hilo ni ngumu.
Tunakuja nje ya uwanja. Unajua kuna vita ya huo vita ipogo nje ya uwanja.
Sawa. Ya.
Na Young Africans kwa unasema Young Africans huko nje ya uwanja kadominate vibaya mno.
Haya, tutupie jicho nje ya uwanja.
Yani amekuwa akiwapiga sana nje ya uwanja, ukiingia ndani ya uwanja tayari watu walishaisha, watu wamemaliza shughuli. Maana akakwambia mpaka tulipofika sasa hivi hamna sababu tena za Simba kufungwa na Young Africans, kwani kikosi wameshasajili wachezaji wa kuja kushindana na Young Africans nje ya uwanja, wamepata watu sahihi wa kushindana pia na Young Africans.
Bwana. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangalia dabi ya nje ya uwanja kati ya Simba na Yanga.
Tunaangalia masuala ya uongozi sasa na ya kiutawala.
Sawa, na sisi ni Data Sport.
Wanaweza wakawa challenge Young Africans uongozi wao.
Sisi tukiongea kama Data Sport lazima tutoe data. Tuangalie. Upande wa Dar es Salaam Young Africa wana management ambayo imejipambanua katika kila ngazi, kila mmoja anawajibika kwa mwenzake.
Oh, yeah, sure.
Upande wa Dar es Salaam Young Africa kuna bodi ya ukurugenzi, lakini pia kuna wanachama, lakini pia kuna idara ya habari, lakini pia kuna mwenezi upande wa wanayanga ambaye huyu anakuwa anasimamia katika kuhanikiza na kushawishi matawi kuweza kuongeza vigezo ili wanachama waweze kuchukua kadi, ambayo hii mara nyingi sana kwa sasa ipo chini ya Jimmy Kindoki.
Sawa.
Schoolmate wangu Jimmy Kindoki, tulisoma naye as a boy pale.
Bwana.
Na alikuwa sentafu hatari sana. Kipindi hicho mimi ndo golikipa wa shule, yeye sentafu wangu Jimmy Kindoki.
Sawa.
Yeye ndio mwenezi wa kuweza kuhamasisha watu waweze kuchukua kadi za wanachama za Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia wana mkurugenzi wa wanachama. Yaani huyu kwa upande wa Yanga yeye ndio mkurugenzi upande wa wanachama. Kwa hiyo ina maana tunapozungumzia nje, vita nje ya uwanja, maana yake kwamba tunazungumzia mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, namna anapokuja kuipa sapoti Timu na namna ambavyo anaweza akaibeba timu. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa wa aina mbili. Kuna shabiki ambaye anakuja kukaa jukwaani kwa ajili ya kuweza kushangilia, lakini pia kuna shabiki mwingine ambaye huyu anakuwa ndani ya management kwa ajili ya kuweza kuona mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, wao wamejipambanua zaidi na kuweza kuweka kila kitu katika uwazi. Kwa mfano ndani ya Dar es Salaam Young Africa wana rais wa klabu ambaye huyo rais wa klabu yeye yupo upande wa nani? Upande wa wanachama. Lakini ukija upande wa Simba Sports Club, ukija ukizungumzia kuhusu mwenyekiti wa Simba Sports Club ambaye ni nani? Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu.
Huyu mwenyekiti akienda katika bodi ya ukurugenzi wa Simba Sports Club, yeye ni mjumbe.
Okay.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba yeye ambaye yupo katika 51% ya wanasimba hana sauti ya mwisho katika bodi ya nini? Ya ukurugenzi.
Inapofika ya bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Kwa hiyo kule atakwenda atapewa ajenda, akishapewa ajenda atakuwa na maoni yake katika zile ajenda. Katika kupitishwa yeye atakuwa miongoni mwa wapiga kura kwamba hili lipite au hili lisipite. Ukija upande wa Dar es Salaam Young Africa, rais wa Yanga ndiyo mwenyekiti wa bodi ya Yanga.
Wa bodi ya wakurugenzi.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna ardhi na mbingu. Tukizungumzia nje hapa, tunazungumzia nje ya uwanja kati ya Yanga na Simba, tunaona tayari hapo tayari kuna ardhi na mbingu.
Okay. Na mbingu.
Lakini pia kitu kingine ambacho watu wanakizungumzia, kurejea kwa Babla kwenye bodi ya Simba kwamba ndio Simba itakuwa tayari, unyonge kwa Yanga umepita. Babla alikuwepo ndani ya Simba Sports Club, alikuwa anahudumu pale, aliingia Septemba 5 mwaka 2020, alikaa miaka miwili, 2022 aliweza kufanyaje? Aliweza kung'atuka. Katika uongozi wake yeye, uonevu ambao alionyesha mbele ya Yanga ni kuchukua kikombe cha FA kule Kigoma. Mukoko Tonombe anatolewa kwa kadi nyekundu kwa kumpiga kiwiko John Raphael Boko, Tadeo Lwanga, goli inapigwa kona, anapiga heda, Simba wanachukua kombe.
Goli alifunga nani yule Tadeo Lwanga? Ya, sure.
Kwa hiyo ina maana walichukua ubingwa 2020, wakachukua ubingwa 2021, 2022. Baada ya hapo 22 23 Yanga wanaanza kudominate mpaka leo hii ninavyoangalia. Kwa hiyo Babla anaondoka kwenye kile kiti, Yanga tayari utawala wake ushafanyaje? Ushatamalaki. Si unanielewa vizuri hapo? Na ukija kuzungumzia mafanikio, kwa mfano kama sasa hivi hapa tunaona kuna CEO pale wa sasa hivi, mwanamama naye kama yeye Zubeda. Ukiniambia kati ya Zubeda na Babla nani aliyefanikiwa zaidi katika kuifikisha Simba katika kilele cha mafanikio? Katika uongozi wote ambao alikuwa amekaa Gonzalez, walichofikia wao ni kuishia robo finali. Wamefika robo finali kombe la shirikisho, wamefika robo finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini je, Zubeda amekaa pale katika msimu wake mmoja leo amekaa, Simba wamefika wapi?
Finali.
Kombe la shirikisho, si ndio? Kwa hiyo alimanusura aweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo ukiniambia katika mafanikio ya Simba kati ya Gonzalez pamoja na Zubeda, mimi nakwenda na Zubeda kwa sababu Zubeda ameifikisha timu kwenye eneo zuri zaidi.
Mbona?
Si unanielewa vizuri bwana Florence? Kwa hiyo katika hili kusema kwamba kurejea kwa Magoli, kurejea kwa Babla, basi kunaifanya kwamba Simba sasa kukompiti na Yanga nje ya uwanja kindakindaki.
Niko na
Magoli msimu uliomalizika alikuwa asharejeshwa tayari na Mo, alikuwepo ndani ya Simba Sports Club.
Unajua sasa hivi Steve amekuwa CEO, yani maana yake ana nguvu.
Nani sasa?
Nani Magoli? Ya sasa hivi sana mwenyekiti wa bodi.
Amekuwa mwenyekiti wa bodi.
Sorry, sio CEO, amekuwa mwenyekiti wa bodi maana yake sasa hivi si ana nguvu. Yani sasa hivi ana nguvu tofauti na zamani, energy hakuwa nayo hiyo. Sasa mimi nazungumzia na hawa kina Azim Dewji hawa kuingia kwao hawa watu tunawafia wale wafia dime, wafia Simba hawa.
Sasa nakuuliza swali. Sawa, nakuuliza swali lingine. Kati ya Magoli na Mo nani mwenye nguvu? Kati ya Magoli na Bo nani mwenye nguvu?
Yaani mimi ninachozungumzia, yani mwenye nguvu anaweza kaa ni Mo. Ninachozungumzia nginja nginja za nje ya uwanja. Viongozi wa Yanga si wanazoezaga hizo mpaka show na wanaiwini wenyewe. Sasa Simba na Yesu wamepata watu kama hao. Sasa Mo anaweza akacheza nginja nginja za nda wao. Yule si tajiri tu anatoa pesa basi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Mo kwa Magoli, Mo ni dhaifu. Kwa
Yani masuala ya nje nje ya uwanja. Sasa yani mfano mzuri nimekupa hivyo kwa nini?
tukubaliane Mo.
Mfano mzuri Magoli ile Simba anabadilishiwa uwanja dhidi ya RS Berkane finali. Magoli alienda hadi Benjamin Mkapa.
Ndio.
Yaani kana nawaza Magoli sasa hivi angekutana na Patrice Motsepe, natamani angemshika hivi anamwambia bwana uwanja unaona.
Ndio.
Sasa wana Simba walikuwa wanalalamika wanahitaji watu kama hao. Yaani wale watu ambao wana sauti ya Simba wanaweza akaitetea Simba nje ya uwanja, Simba ikasimama imara.
Kwa sababu zamani ilikuwa inaonekana kama vile Ahmed Ally, yani ikitokea Ahmed Ally yeye ndo peke yake ndo anasimamaga tu anazungumza. Sasa tajiri yule, unajua tajiri haongei sana. Sasa wapatikane wale watu ambao watazungumza, watapiga kelele, wataitetea Simba kama hivi.
Sasa nikwambie kitu, kwenye kuzungumza, kupiga kelele, Simba walijitahidi sana msimu uliopita.
Bwana.
Na ndio maana ikawa hata sababu ya ile mechi Machi 8 kutokufanyika. Kwa sababu gani? Viongozi walizungumza, walitafuta kila namna ya kuweza kujitetea, lakini nini kilichotokea? Mechi ilipigwa na nini kilitokea? Waliweza kupoteza. Kwa hiyo kuongea sio kwamba ndio silaha ya kwamba kuweza kumshinda mpinzani, bali kuwa na mipango, kuwa na mikakati, lakini pia kuwa na utaratibu. Hiyo ndo njia pekee ya kuweza kumshinda mpinzani ambaye sasa hivi tayari ana misuli.
Mpinzani.
Wakirudi hata wakiwa wanazungumza yani wakizungumza kupita redio ambao wanasema redio ambao hata wakizidi redio ambao, lakini kama katika ile protokali ya kimisingi ya kiupangaji katika uongozi haipo sawa sawa, tutegemee kilio tu, kwa sababu wao wamebadilika, lakini Yanga wako vile vile. Umeona, mwenyekiti wa bodi yuko vile vile, rais wa klabu yuko vile vile, wajumbe wa bodi wako vile vile, watendaji wa klabu wako vile vile, kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kipo vile vile na kimeimarishwa katika maeneo ambayo yanaonekana kwamba yana matobo yameimarishwa. Kwa hiyo katika maeneo haya yote nje ya uwanja, Simba wasipoangalia, mimi nakwambia kweli, wasipoangalia hata hii mechi ambayo ya Ngao ya Jamii, mimi kila nikiangalia naliona giza totolo sana upande wa Simba Sports Club.
Bwana, haya ameyazungumza Steven Mapunda, sio Florence Renatus. Naomba nikushukuru wewe uliokuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo swali ni moja tu, kwa namna ambavyo mabadiliko wameweza kuyafanya Simba kwenye swala la uongozi, maeneo ya mdhamini kwa maana ya wajumbe tunasema mwana sasa imenitoka tena.
Bodi ya wakurugenzi.
Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, mabadiliko aliweza kuyafanya. Ni swali nalipeleka kwa mtazamaji. Unaona yanaenda kuongeza energy kiasi gani katika kuwa challenge Dar es Salaam Young Africans sasa katika masuala ya uongozi? Hilo ni la kwako. Mapunda amezungumza ya kwake, mimi nimezungumza ya kwangu. Naomba tukutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.